Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunapeana vitu ambavyo vimeweza kutrendi sana na vile pia ambavyo viko ndani zaidi, naweza nikasema zile siri za ndani sana ambazo of course usingezipata sehemu nyingine, basi hapa hapa unaweza ukazipata kupitia New Trending. So leo bwana, kuna big issue ambayo of course imeweza kuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu kutokana na kwamba ina speak truth ya maisha ya moja kati ya celebrity kutokea hapa 255, ambapo of course bwana amekuwa akionekana kwamba ni bora sana kwenye engo ya music kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya na alama kubwa ambayo amezidi kuiacha kwenye game au kwenye industry, na hii ndio ambayo imezidi kumfanya pia kuonekana kwamba amekuwa katika mazingira ambayo ni bora zaidi ya muda wote, lakini pia ile life ambayo alikuwa anaishi way back ndio ambayo of course imekuwa ikiminspire kwa asilimia kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anabidi aweze kufika katika level za hali ya juu sana na kuweza kuhakikisha kwamba mazingira yake pia yanakuwa ni bora ya muda wote kwa kiasi kikubwa sana. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kutokana na hicho ambacho ameweza kukifanya katika mtandao wa Snapchat, ambako huu mara nyingi amekuwa akishare maisha yake kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuonesha lifestyle yake ambayo anakuwa anaishi within a day, ambayo hii bwana imekuwa ni very inspirational sana kwa idadi kubwa ya watu na wengi kuweza kumjua kwamba huyu superstar bwana kuna lifestyle sana fulani ambayo analiishi nje ya kuwa ni mtu fulani hivi wa kuwa anazingatia ile brand yake ya kila siku, ambayo hii ndio imekuwa chanzo kikubwa sana cha yeye kuweza kuingiza mapato yake mengi, lakini pia maokoto kuzidi kuongezeka na kufanya maisha yake pia yawe mepesi kwa kiasi kikubwa sana, more than yale maisha ambayo aliweza kuishi kipindi cha way back. Kumbuka huyu bwana ni moja kati ya mtoto ambaye ni superstar sana kutokea hapa 255, ambaye of course akifanya mziki wa taarabu kwa kipindi cha muda mrefu, ambaye si mwingine bali ni Khadija Kopa. So namzungumzia hapa ni Zuchu, ambaye of course ni moja kati ya artist ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya music na amekuwa akizidi kuacha alama kubwa sana kila siku, na tumeona ubora wake ndio ambao umezidi kumfanya pia kujikuta kwamba anakuwa ni bora wa muda wote, lakini pia mziki ambao anakuwa anaufanya unakuwa unapokelewa katika level ya hali ya juu sana, na pia wa idadi kubwa ya watu inakuwa na vibe katika level ya hali ya juu sana kuweza kupenda vitu vingi ambavyo anakuwa anavifanya kwa kiasi kikubwa sana kwenye industry. So ile creativity ambayo anakuwa anaiweka kwenye game ya music ndio ambayo pia imekuwa ikifanya mambo yake yanakuwa yanaenda katika mizi fulani hivi ambayo ni kwa ni ya kiutofauti kila siku. So kuna issues mbalimbali ambazo zimekuwa zikihappen na hizi ndizo ambazo zimekuwa zikileta gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kufanya vitu vingi sana kuendelea kuhappen kila siku, na hichi ambacho kimeweza kuhappen ndicho ambacho kimeweza kuleta gumzo kweli kweli. Kumbuka kwamba kwenye maisha bwana kuna historia ambazo hizi historia ambazo mtu anakuwepo nazo ni zile ambazo amepitia katika mazingira tofauti tofauti, na mwisho siku zina create zile neno historia, na mwisho siku pia inaweza kukufanya uwe ni moja kati ya mtu bora sana kwa siku ambazo zinakuja, lakini sometimes pia zinaweza kufanya uwe mtu ambaye ni mbaya sana kwa siku ambazo zinakuja. So historia ambayo umeweza kupitia na vitu kama hivyo ina impact sana kwenye maisha ambayo unakuwa unaishi kwa wakati huu. So kuna kitu ambacho ameweza kukifanya huyu superstar ambaye si mwingine bali ni Zuchu kwa lengo kubwa la kuweza kuonesha namna ambavyo anaweza kupitia kipindi cha way back, na haya mazingira ambayo ameweza kupitia yamekuwa ni inspiration sana kwa upande wake na kumfanya pia aweze kufeel ile namna fulani hivi ya kuweza kuhisi kwamba inabidi aweze kuonesha ubora wake zaidi kwenye baadhi ya vitu, na mwisho siku aendelee kuongeza kitu kikubwa zaidi kwenye maisha yake ili aweze kuepukana na yale maisha ambayo anaweza kuyaishi way back. That's why tumekuwa tukiona akidondosha ma hit by hit, imradi tu aendelee kuhakikisha kwamba anaburudisha idadi kubwa ya watu, na mwisho baada ya kuweza kuburudisha basi aweze kuokota pia maokoto ambayo haya bwana mwisho siku ataweza kumfanya pia na yeye aweze kubadilisha maisha yake ambayo alikuwa anaishi kipindi cha way back. So kuna historia kubwa ameweza kuishare katika upande wake wa Snapchat, ambao hii bwana ameweza kufunga mdomo idadi kubwa ya watu na wengi pia kuweza kujua kwamba kweli bwana kwenye safari ya mafanikio kuna bad season na good season ambazo zinakuwa zinatokea hapo, na zile situation mbaya au season mbaya ambazo zinakuwepo ni zile ambazo zinakutengeneza uwe bora sana wa muda wote katika vipindi ambavyo vinakuwa vinakuja hapo way back, na mradi tu uweze kujikuta kwamba unafikia katika ile level ya hali ya juu kila siku. So hiyo ndio ambayo imekuwa ikifanya pia lifestyle fulani hivi zidi kuonekana kwamba inazidi kubadilika kwa upande wa kila mtu, lakini pia kuendelea kufanya pia mtu anakuwa serious kwenye baadhi ya vitu, akiamini kwamba hii ndio gap yake ya yeye kuweza kufikia ile destiny ambayo alikuwa anaiwish kwa kipindi cha muda mrefu sana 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 sana. So In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu ni kama vile imeweza kupay attention katika level ya hali ya juu kutokana na hichi ambacho ameweza kukishare Zuchu, ambaye ni moja kati ya artist bora sana kutokea hapa East Africa, na amekuwa akifanya vizuri sana katika engo ya music na akideliver mziki wake katika level ya hali ya juu kwa lengo la kuendelea kuwafanya mashabiki wake wazidi kuenjoy kile kitu ambacho yuko nacho au ile talent ambayo yuko nayo, ambayo hii bwana imezidi kuinspire idadi kubwa ya watu kuweza kuona kwamba inabidi wa lock in kila siku kuweza kupata new version, naweza nikasema kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho kimeweza kuhappen zaidi na kuwa ni gumzo kweli kweli ni kutokana na kwamba Zuchu bwana kupitia mtandao wake wa Snapchat ameweza kushare moja kati ya picha ambayo imeonekana hapa, ni picha moja ya nyumba ambayo hii bwana imeweza kuonekana kwamba ni moja kati ya nyumba yao ya kipindi cha way back sana, ambayo hii bwana aliweza kuishi kipindi cha way back, kipindi ambacho alikuwa na yupo zake Zanzibar. Kumbuke Zanzibar bwana, kule ndo nyumbani kwao kabisa. Kipindi hicho bwana akiwa bado anajitafuta, lakini pia alikuwa anaendelea kupambana, sababu tumemuona katika mashindano pia ambayo alikuwa anaimba sana kwenye mashindano ya Bongo Star Search, alikuwepo kipindi cha way back sana ambayo hawa bwana alikuwepo anahakikisha kwamba ana show up kile kipaji chake, imradi tu basi aweze kutafuta namna ya kuweza kutoboa kwa namna moja nyingine, lakini at the end of the day akapata chance, na alipopata chance ameweza kuitumia katika level ya hali ya juu, na sasa hivi tunamuona katika level ambazo ni za hali ya juu kabisa. So hiyo ni inspiration kubwa sana ambayo of course ina inspire hata wengine kuweza kuona kwamba unahitajika kuendelea kupambania kile kitu chako ili kuweza kukifikia kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info.